Sema maneno haya: Baba wa mbinguni. Toa tu sauti sana, sema Baba wa mbinguni, Mungu mtakatifu, wewe unastahili heshima, maana hakuna mwingine kama wewe. Ndiwe uliyeniumba kwa sura na mfano wako, kila kitu ni mali yako. Ee Mungu, uliniumba nikakamilika, nikawa salama kama ulivyotaka, lakini kwa maisha yangu niliyoishi nikafungua milango, adui akapata nafasi, akaharibu maisha yangu. Yesu, sikuumbwa niteseke, sikuumbwa niteseke, sikuumbwa wa kulialia, sikuumbwa wa kudumu kwenye huzuni. Yesu, wewe umekufa msalabani, ukawa sadaka ya wokovu, ukawa kafara ya wokovu. Kwa kupigwa kwako mimi nimepona, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Sasa hivi, sasa hivi mimi nimepona kwa kifo chako, kwa ufufuko wako, kwa mateso yako, niko mzima. Ninatangaza uzima wangu. Shetani, shetani, sikia, sikia, hauwezi kupata utukufu kwangu, hauwezi kupata utukufu kwangu. Utukufu nimempa Mungu, utukufu nimempa Mungu. Baba, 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 nisaidie. Yesu, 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 na ijulikane kwamba umefufuka, na ijulikane kwamba umefufuka. Nguvu ya ufufuko, nguvu ya ufufuko ipite ndani yangu sasa, ipite ndani yangu sasa, ipite ndani yangu sasa. Pokea nguvu ya ufufuko kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya ufufuko. Ndiyo hiyo, ndiyo hiyo. Ardhi inatetemeka, lazima ufunguliwe, lazima uponywe, lazima uwe huru kwa jina la Yesu. Pokea uzima wako, pokea uhuru wako, pokea uhuru wako. Mwambie Bwana, ni wapi unataka uwe huru, ni wapi unataka ufunguliwe. Mwambie anakusikia. Dakika 2 za kutendewa muujiza ndio hizo. Ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana kwa imani, pokea muujiza wako. Jesus. Pokea, pokea. Kuna kitu Mungu anatenda, kuna kitu Mungu anatenda ndani ya mtu. Jesus. Kuna kitu Mungu anatenda ndani ya mtu. Pokea baba yangu muujiza huo, pokea mama yangu muujiza huo, pokea kaka yangu muujiza huo, pokea dada yangu muujiza huo, pokea, ni wa kwako. Yesu anakutendea jambo lile ulilotaka akutendee. Yesu analitenda ni sasa. Asante Yesu. Jesus. Jesus. Yesu. Angalia, angalia, angalia huyo anayelia sasa. Angalia huyu mwenye uchungu moyoni. Angalia huyu ambaye amekuwa na huzuni kiasi cha kufa. Ana huzuni kiasi cha kufa. Mtazame, mtazame. Nataka nikwambie, muda uliokaa kwenye hiyo huzuni imetosha, imetosha, imetosha. Pokea amani ya moyo wako, pokea furaha ya moyo wako. Ni sasa. Jesus. Asante Yesu. Bwana, asante kwa maana umetenda. Jina lako litukuzwe, uhimidiwe, ubarikiwe. Utukufu na heshima ni vya kwako, na kila mwenye pumzi aseme amina, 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 amina. Pata nafasi ukae. Sina muda mwingi kwa sababu nimeshasema kule alikosema, alikopita mtumishi wa Mungu Rafaeli, ndiko ambako nilitaka kupita. Nikwambie mambo machache tu ya kukusaidia.
Usisahau semina yetu au masomo yetu yanaendelea. Mtumishi wa Mungu Ibrahimu amekuwa akifundisha vizuizi vya kiuchumi vinavyozuia sisi tusifanikiwe. Juma lililopita nilimsikia alifundisha vizuri sana kwamba turudi katika mapito ya zamani kwenye ile Yeremia sura ya 6 aya ya 16, tukaangalia kama iko njia iliyo njema tukaifuate. Akaongelea sana madhabahu za miungu, madhabahu za miungu, uzinzi wa kiimani alizungumza sana. Takupita huko mtumishi wa Mungu kashafanya summary. Leo nilitaka tuongee ambacho amekiongea mtumishi wa Mungu, kizuizi kimoja ambacho kwa kweli kimetukamata, uchoyo wa imani, uchoyo wa sadaka. Sadaka tunashindwa kufikia wakati mwingine kwa sababu hatujamjengea Mungu madhabahu. Madhabahu ambazo tunazivunja zina nguvu ya sadaka kuliko tunazomjengea Mungu. Halo, tanielewa tu. Madhabahu tunazovunja za shetani, za miungu, za vizazi vilivyopita, tulizojenga wenyewe, zina nguvu ya sadaka kuliko madhabahu tunazomjengea Mungu. Naposema sadaka, sadaka ziko mara mbili. Kuna sadaka ya Yesu Kristo msalabani, hiyo ni sadaka kuu kuliko sadaka zote. Sisemei hiyo, sisemei hiyo, nasemea sadaka tunazomtolea Mungu. Madhabahu tunazomjengea Mungu zina mambo matatu. Lazima awepo kuhani. Kuhani, hebu sema kuhani, sema padre. Lakini lazima iwepo madhabahu yenyewe. Sema madhabahu.
Madhabahu.
Ukishajenga hiyo madhabahu na kuhani yupo akaithibitisha, inahitajika sadaka. Halo.
Halo.
Kabla hatujamtolea Mungu ile sadaka ya Yesu Kristo msalabani, misa takatifu, tunapaswa sisi kutoa nafsi zetu kwenye ile madhabahu ambayo tumemjengea Mungu. Ile madhabahu inathibitishwa na kafara kuu ya msalaba, Yesu Kristo. Lakini yeye anayejitoa kwenye hiyo madhabahu anataka sisi pia tujitoe. Maana nimesema mtumishi amepita pale nilikopita, maana amesema Warumi 12, itoeni miili yenu iwe dhabihu, iwe sadaka. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na hiyo ndio ibada yenye maana. Sasa hatuwezi tukatoa miili yetu kama Yesu alivyotoa, hatuwezi, hatuwezi. Yesu amejitoa mzima mzima, mwili, kila kitu. Sisi hatuwezi kwenda msalabani tukatundikwa tukagongewa msumari tukafa, hatuwezi. Kwa hiyo tunatoa viwakilishi vya nafsi zetu, ndizo sadaka. Na Yesu mwenyewe akasema, ilipo hazina yako,
Moyo wako ulipo.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ilipo hazina yako ndipo moyo wako Kwa hiyo wewe unapotoa sadaka, sadaka, hebu sema sadaka.
ulipo. Sadaka.
Unapotoa sadaka, kile kitu unachokitoa unasikia huko ndani moyo unakataa. Kwa nini? Kwa sababu kinaacha pengo mahali fulani. Kile kinachoacha pengo ndicho kinachoitwa sadaka. Kile ulichojinyima ndicho kinaitwa sadaka. Sasa kile ambacho unakitoa huku moyo unauma, hiyo ndio sadaka, na hiyo ndio unayoitoa msalabani, ambayo imebeba moyo wako, ambao hiyo ndio hazina yako. Kwa sababu gani? Sadaka unayoitoa imeambatana na nafsi. Unaitoa moyo ukiwa unaona kuna upungufu fulani umetokea. Sasa hii 10,000 ninayoitoa leo sadaka hapa St. Paul, Itakuwaje? Ile unayotoa ukaiacha hapa madhabahuni, ukiwa moyo unasema ile ndiyo nafsi, sasa umeiacha altareni. Halo, ngoja nikuonyeshe kitu kidogo. Huyu mheshimiwa amesema sana habari ya Ibrahimu. Hebu tuangalie maisha ya Ibrahimu kidogo. Sifu Yesu Kristo. Yeye aliyeambiwa atakuwa baba wa mataifa. Ili Ibrahimu awe baba wa mataifa, halo, alitoa sadaka.
Kweli.
Alitoa sadaka.
Kweli.
Hebu tuanzie pale pale alikotoka mtumishi wa Mungu. 12 Mwanzo aya ya kwanza. 12 Mwanzo aya ya kwanza. Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi ya ndugu zako, ya jamaa yako, ya baba yako na mama yako, toka. Nitegemea wewe umeshaanza kusoma. Sifu Yesu Kristo. Mungu anamwita Ibrahimu.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza.
Endelea kusoma.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Ehe. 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 Mungu anamwita Ibrahimu for the first time, yaani kwa mara ya kwanza Mungu anaanza kusema na Ibrahimu. Ndio hapa habari za Ibrahimu zinaanzia hapa. Sifu Yesu Kristo. Anamuita jamaa anatoka, na wewe umeitwa. Mwambie jirani yako, na wewe umeitwa. Tangu ulipoamua kuwa Mkristo, tangu ulipobatizwa umeitwa. Mungu amekuita. Hata angalie wito wetu na wito wa Ibrahimu. Akaendelea.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Ehe. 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 Ehe.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Akaenda akamtii Mungu,
Lutu akaenda pamoja naye.
akamchukua mtoto wa kaka yake.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75
Miaka 70 na mingapi?
na mitano.
Shika hiyo 75, baadaye nitarudia hiyo 75. Baadaye kidogo nitarudi kwenye hiyo 75. Kwa hiyo ishike vizuri. Alikuwa mtu wa miaka mingapi?
75.
Mwambie jirani yako alikuwa mtu wa miaka 75. Shika hiyo, baadaye nitarudi hapa. Endelea.
Alipotoka Harani, Abrahamu akamchukua Sarai mkewe
Ehe. Akamchukua Sarai mkewe
na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe.
Nao wakaingia katika nchi ya Kanaani.
Wakaingia katika nchi ya Kanaani.
Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More.
Ehe. Ehe.
Na Wakanaani siku zile wali.